Content creators unafaa kubalance na hiyo ni stuff yenye hata naambianga manzi yangu, unafaa kubalance mapenzi na kazi. It's very important because unapatanga situation where mtu amepata dem, then unajisahau, unaanza kuthink your life is all about this girl. Kuna hiyo side ya mapenzi, but it's very important kuseparate from job. Yenye ndio maana hata hiyo time yenye Kibe alikuwa anaongelea that thing, I saw his point.
Yeah, 'cause alikuwa anasema hiyo story. Yeah.
That's why niko like, I get your point, but I got that covered. Najua hiyo in my head. Even before people started talking about it. That's why mi nimekuwa in a relationship with my girlfriend for over 3 years. For over 3 years now. Sikuwahi make public because unajua lazima ufind your balance pia, because ilibidi ni way mi making very calculated moves. Lazima uweigh that kuintroduce manzi yako ita change perspective ya say about you as a content creator. Ni very important. Then nikarealize it can really change. Inaweza change perception ya wasee kwako sana, such that mi nikifanya maybe character Baba Otis, wasee wanaona tu Keranta. Unaona? But nikarealize these characters are totally different. Mama Otis knows nothing about Keranta. Baba Otis knows nothing about Keranta. So those two worlds are completely separate. Ndio maana nika jump into it because for me specifically, ilikuwa safe.
Yeah, oh.
Yeah.
Alafu ikikam to nini, because we may bring up, ikikam to comments, what sort of comments do you take seriously? What sort of comments do you ignore? Because niko sure kwa comment section hapo, unajua, as much as content creators we claim we never check, we check it out once in a while. We're like, let me see.
Kuna time sikuwa na check, but nika realize nimegrow to a point yenye najielewa mpaka sasa hata msee akiongea hate, I look deep into that comment. Because msee akiongea hate, anaweza ongea hate, but there's some truth inside there. So mi nimepatanga comment za hate a lot of times. Mi uzi ignore like squeezy with a very pure heart, because nimefika level yenye mi najijua. Huwezi niambia Flaqo you are terrible at what you do, Flaqo una bore, but me I know exactly, like najijua ni venye tu sasa unajua lazima ukue humble and focused, unafaa kuwa grown here. So mi huangalia hizo comments very soberly. Nikipata hate na dissecting those comments. Naangalia like umse, as much as this sounds like hate, but kuna reality check fulani hapa.
Yeah. Oh.
So I normally consume hate comments too.
Oh, okay. Yeah.
Kuna hate comments zingine yenye unajua tu huyu jamaa kuna wivu ama njaa ama ananichukia. But kuna zingine yenye unaangalia like this might come out as hate if I'm stupidly sensitive. But nikiangalia this, there is something to learn from it. Like venye Kibe aliongelea about me and my girlfriend. Ningekuwa mtu mwenye niko bitter na niko like, kuna we Kibe sijui nini uko na ufala. Ningekuwa nisha come out there like, oh, Kibe you are stupid. But niliangalia that nikaona like, okay, sir, I get your point. Na get point yenye una pass across, but it's something that I have at the back of my mind and I have it covered. So hate comments, man, ziko poa.
Oh, okay.
Yeah.
Okay. 'Cause hiyo nini ya hiyo balance inanikumbushaga like one of the coldest things nishaisikia Bob Marley alifanyaga. Ati Bob akikatia dem alikuwa anamwambiaga, just know you'll always come second to the music. Bob alikuwaga na hizo za ovyo tu. Alikuwaga like, one good thing about music, when it hits you feel no pain. Lakini yeye mwenyewe alikuwa anambiaga akina Rita Marley, akina kila mtu alikuwa anambia like, my purpose on earth ni kudo music, but of course love is an important part of it.
Yeah, true.
So jua that you'll always be second to the music.
To music, irregardless.
But now nafikiria for dem, madem wanafaa tu kurealize ile like, yes, mtu anakupenda, but this is a part of you that they have to, because kuna matime madem wengine who compete na what you love doing.
Now you're what you love doing.
So I think maybe Kibe aligo through your shit. Like kuna kadem kalikuwa kana fight na ile kitu anadu.
Yeah, that's true. That's true. That's true. And
So now ana assume madem wote ufight your shit.
Oh yeah.
So akiingia niko puny lambistic, like, eh.
Purely ukikuwa na dem utakuwa focused, but it comes down to how disciplined are you as a person, because unafaa kupatia dem wako time, unafaa kupatia dem wako time, otherwise pia venye Kibe anasema tu utakuliwa dem wewe.
Yeah. Yeah. Atadinywa.
But pia
Kuna wase bila dem hawana direction.
Yeah.
Those people exist. They need a woman in their lives.
that's true. Ndio kuna direction.
Wakuwe, yeah.
So msee anafaa tu kuwa na hiyo balance ndio ukuwe pia a sane person, otherwise utakuwa unafanya kazi na unanyonga ama ni nini jamani.
Yeah.
Yeah, unaweza kuwa kufanya kazi na unanyonga which yeah.
Unanyonga jioni. Tomorrow is a new day. Ah, man.
'Cause vile tu umesema ikikam to hate, 'cause pia sisi wagana like a lot of that, but I think now for podcasts yetu inakuaga easier, 'cause podcast unajua we talk to people. Nyi unajua you do content, you move on.
Yeah. Yeah.
So since we talk to people, nachekigi the same attitude that msupata from Kibe ni the same na sisi.
Yeah.
Kwa saa sisi wenjoigiwa say like, "Hey, buda jo umejishindia ticket, kuna place nitoka Jitombe, weenda tu tungoje huko." So inabidi msende akatungoje, but na understand for nyinyi hamwezi engage watu hivyo, but ikiwa ni positive criticism, we take it.
Yeah.
Najua kaa nakumbuka kuna mse alikuwa anateta juu ya best yetu fulani anaitwa Ian that asikikage kwa mic. So check, so tuna try, yes, tuko like, "Hey buda, try kuproject, try to do this, try to stay with the," so that one we accept.
Yeah.
Lakini ile ingine kama like, "Hey buda, mtaongeaje juu ya kama hata hii story tumeduya Omanga?" Kwa comment tuko like, "Hiyo story ni fake, hamjui." Like, buda, si fake, we ndio fake, toka hapa.
Hata kama ni fake, si tuko hapa ku
Yeah.
Yeah.
We are here to dissect it. Tutaiangalia vizuri na tuseme 1 2 3.
wacha tuidiscuss.
Yeah.
Yeah.
So msekawe akikuja inakuwaga the easier thing ni, "Hey, buda jo, kuna ticket jo, enda tu pale
Kuna ticket one way pale ukatungoje.
ukatungoje." But sasa tukam back kwako, kunakuwaga na historia lazima upatie kitu 10,000 hours, eh? For you to be, nakwanga for you to be what, perfect at it ama?
Perfect, yeah.
So hii 10,000 hours yako ulipataje? 'Cause your script writing is on another level. Why nasema hivo? Character zako, you know, a lot of stuff you can freestyle and you can improvise.
Yeah. Yeah.
Like tuseme mko watu wawili and you are doing something, improvisation, there's space for improvisation.
Yeah. Yeah. Yeah.
But if you're one person doing all these characters, I feel like that closes doors the improvisation. Everything has to be planned to the yeah.
Super planned to the letter.
So your 10,000 hours will you get aje, like for you to be able to, because even much vitu zako na try, sioni like it's perfect, nashinda mse like hakuna hata kamkono kama extend kanionyeshe ni yeye zinaka like Baba Otis ni Baba Otis, Mama Otis ni, yeah.
Eh? So kitu mi doingi ni kuna some pieces of work zenye nilikuwa nafanya kitambo zenye zikuwa zinaenda up because ziko na mistake. Niko na perfectionist syndrome. Hey, yeah.
Yeah.
So kitu nimekuwa nikido is, wacha tuanze from the creation of these characters. Wacha tuanze tu mbali kidogo from the creation of these characters. Kila character yenye nimekuwa nikicreate inafaa kuportray a certain thing in the society yenye ita nice mse fulani, yenye nikicombine all these characters it's watchable because it's relatable.
Yeah.
Na kila unaweza pata mse fulani, kuna wase strangely wanapendanga Koth, venye mi nilikuwa nachukia hiyo character personally, like as FLAQO, wachana na the characters as FLAQO, nilikuwa nachukia hiyo character ya Koth sana cause inani put in a situation yenye na reduce masculinity yangu kidogo ndio nifanye character ya dem.
Yeah. Yeah.
But sasa nikarealize there are people who actually relate with the Koth a lot and they love that character Koth.
Yeah.
Ikabidi mi pia nimeembrace tu hiyo character. So time na create a script, na kanga down to place fulani na jilock na the story flows from my mind. So najiongeleshanga na these voices, huyu msee anaongea hivi alafu msee anasema hivi, nakuanga nishaandika outline hadi chini, then naandika the script, the letter, hadi vile huyu atatembea from this point to this point, by minute this na this anafaa kuwa asha disappear kwa camera.